Gilly Bonny Online TV.
Sote tunafahamu, Watanzania wote tupo katika maombolezo ya kitaifa katika kuomboleza kifo cha rais wetu mstaafu wa awamu ya tatu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Benjamin William Mkapa. Katika kipindi chote hiki cha maombolezo, Jeshi la Polisi kwa kushirikiana na vyombo vingine vya dola vitahakikisha kwamba hali ya amani na utulivu inaendelea kuwepo katika kipindi chote cha maombolezo na hata baada ya maombolezo. Hata hivyo, kwenye mitandao ya kijamii tumeshuhudia baadhi ya viongozi wa chama cha Chadema wakihamasisha wananchi kutoka katika mikoa mbalimbali hapa nchini kujikusanya tarehe 27 mwezi huu wa 7 2020 kwa ajili ya kumpokea kiongozi mmoja wa chama hicho anayetarajiwa kurejea nchini kama wanavyoelezana kwenye mitandao hiyo ya kijamii. Kurejea nchini kwa Mtanzania yoyote ni haki yake, na ni kwa sababu nchi yetu iko salama sana kwa maisha ya Watanzania na wageni wote wale wanaotembelea nchi yetu. Jeshi la Polisi tumefuatilia Tanzania nzima kuona kama kwenye vituo vyetu vya polisi kuna taarifa au notice ambayo imefikishwa kwa ajili ya kujulisha kusanyiko hilo wanalotarajia kufanya tarehe 27 mwezi wa 7 2020, lakini hakuna kitu kama hicho. Jeshi la Polisi tunatoa wito kwa wale wote ambao wanaendelea kuhamasisha ili kukusanyika tarehe hiyo 27, wajue wanakwenda kinyume cha sheria, kanuni na taratibu za nchi, kwa sababu sheria inaeleza wazi unavyoitisha mkusanyiko la aina hilo ufuate taratibu zi. Pia ifahamike, hivi sasa taifa letu tunalo jambo kubwa moja tu tunaloendelea nalo hivi sasa la kuomboleza kifo cha mpendwa wetu Rais wa serikali ya awamu ya tatu Mheshimiwa Benjamin William Mkapa. Na jeshi la polisi halitarajii na wala wananchi wa Tanzania hawatarajii mtu yoyote yule kukosa busara katika kipindi hiki na kuanzisha mambo mengine ambayo yako kinyume na sheria. Lakini pia nitoe wito kwa wale viongozi ambao kila mara wana nia ovu ya kuchafua taswira nzuri ya nchi yetu kwa kuitisha mikusanyiko na maandamano ambayo hayafuati sheria, ili vyombo vya dola vikiingilia kati waonekane kwamba uhuru wa wananchi unaminywa. Tutoe wito waache nia hizo ovu, kwa sababu sheria itachukuliwa kwa mtu yoyote yule, kwa sababu hakuna mtu ambaye yuko juu ya sheria. Kila mmoja afuate sheria, na chombo chochote cha dola hakimfuati mtu yoyote yule ambaye anayetekeleza sheria, bali yule anayevunja.
Kuhusu kurejea kwa makamu wa mwenyekiti wa chama taifa Mheshimiwa Tundu Lissu, mmesikia na imesemwa mahali kadhaa kwamba Lissu ambaye amekuwepo nje ya nchi kwa miaka mitatu sasa, Lissu ambaye aliondoka Tanzania baada ya shambulio la risasi mjini Dodoma saa 7 mchana Area D kwenye nyumba ya makazi ya viongozi Dodoma, aliondolewa kwa ndege ya wagonjwa kumpeleka Nairobi. Leo ni mwaka wa tatu, anarejea baada ya kupona kikamilifu. Anarejea tarehe 27 siku ya Jumatatu, atafika Dar es Salaam. Kwa ajili hiyo, kwanza tunachukua fursa hii Kuwaalika Watanzania kwanza kuwataarifu kurudi kwake kwamba tarehe 27 atafika Dar es Salaam. Sasa kwa sababu ya kurejea kwake, tunawaalika Watanzania, wanachama wa Chadema, viongozi wa Chadema mahali popote walipo, wapenzi wa Chadema na Watanzania kwa ujumla wake, tarehe 27 tutakutana uwanja wa ndege wa Dar es Salaam kwa ajili ya kumpokea Mheshimiwa Tundu Lissu, makamu mwenyekiti wa chama taifa upande wa bara. Tunakwenda kumpokea Lissu kwa sababu ni kiongozi wetu. Tunakwenda kumpokea Lissu kwa sababu aliondoka Tanzania, hakwenda Ubelgiji kwenda kutafuta kazi, hakwenda Ubelgiji kwenda kutalii. Amekwenda Ubelgiji na amekaa nje ya nchi miaka mitatu akiuguza majeraha, majeraha ambayo hakupata ajali ya gari, majeraha ambayo hakuanguka juu ya mti akiwa anafyeka, majeraha ambayo aliyapata kwa kupigwa risasi na watu ambao mpaka leo wanasemekana wasiyejulikana. Amepigwa risasi kwa namna ambayo haijawahi kutokea kwenye historia ya Tanzania. Amepigwa risasi mchana Dodoma, amepigwa risasi akiwa bungeni Dodoma. Anarejea baada ya miaka mitatu kwa uweza wa Mungu. Tunakwenda kumpokea ili kuonyesha shukrani kwa Mungu ambaye amepigania maisha yake katika mazingira ya kawaida ambayo hakuna ambaye angeweza akajua kwamba Lissu atarudi akiwa hai. Kwa uweza wa Mungu anarudi tarehe 27 akiwa anatembea kwa miguu yake miwili, akiwa na akili timamu, kinyume na alipoondoka siku ile kwa tuliyemuona, alikuwa ni Lissu ambaye ulikuwa hujui kama yatafika masaa mawili akiwa hai. Alikuwa mwili wake haukuwa umetobolewa tu, ulikuwa umefumuliwa. Maana yake tunavyojua, mimi ni kati ya watu wachache waliyefika na kuona lile gari lilivyokuwa limepigwa risasi baada ya tukio lile, tukiwa tunaenda kutoa mizigo yake iliyoko kwenye gari. Tukisema Lissu alilengwa na risasi 38, ni matundu ya risasi yanayohesabika kwenye gari, kwenye bodi ya gari. Hatuhesabu risasi zilizolikosa gari. Risasi 38 zilizopiga gari na kuacha matundu kwenye gari. Lakini tukisema Lissu amepigwa risasi 16, risasi 16 ni zile ambazo zimekutwa mwilini mwake na zikatolewa na madaktari hospitali. Acha risasi ambazo zilipiga na kutoka. Kwa hiyo ni mtu aliyepigwa risasi nyingi sana ambaye hatukutegemea atarudi akiwa hai, na waliyempiga walijua kwamba walikuwa wanasubiri matangazo ya kifo, lakini kwa uwezo wa Mungu anarudi Jumatatu tarehe 27 akiwa anatembea kwa miguu yake miwili, akiwa mzima timamu. Tunamkaribisha Tanzania na tunawakaribisha na kuwaomba Watanzania kokote waliko wajitokeze kwenda kumpokea, na kwenda kumpokea itakuwa ni kutoa shukrani kwa Mungu kwa kuhifadhi uhai wake na kumfanya kuwa hai hadi leo. Anarudi kuja kuungana nasi katika mapambano ya kupigania demokrasia, kupigania haki na kupigania maendeleo ya nchi yetu. Nawashukuru sana kwa kunisikiliza, na tunaalika maswali lolote lile tunaweza kulifafanua kwa kadiri mtakavyodhani inafaa, lakini angalau hizo message mbili. Ya kwanza kuahirishwa kwa mikutano ya chama kwa ajili ya kupisha msiba, lakini ya pili ni mwaliko wa Watanzania kwenda kumpokea makamu mwenyekiti wa chama upande wa bara Mheshimiwa Tundu Lissu ambaye atawasili nchini tarehe 27 siku ya Jumatatu uwanja wa ndege wa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere jijini Dar es Salaam. Karibuni sana. Nilikuwa nakumbushwa hapa kuhusu muda wa kuwasili, kwa sababu kwa kweli isingekuwa na sababu mpaka nisubiri maswali, maana kwa vyote vile mngeuliza saa ngapi anakuja. Atafika Dar es Salaam majira ya saa 7:20 mchana. Saa 7:20 mchana. Kwa hiyo tutakuwepo pale mapema sana, na tunawaalika wote wanaotaka kuja kumpokea waje mapema Ili akifika atukute tuko pale. Asanteni sana.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.